Tanzania inatarajia kuanza kuzalisha umeme wa jotoardhi ifikapo mwaka 2020 huku megawati 200 zikitarajiwa kuzalishwa katika eneo la Ngozi katika mkoa wa Mbeya. Kufuatia uwepo wa hatua hiyo, kampuni ya uendelezaji wa jotoardhi Tanzania imetiliana saini mkataba na mshauri mwelekezi wa kampuni ya Electro Consult itakayosaidia usanifu wa kuandaa miundombinu, kununua mtambo pamoja na usimamizi wa mradi. Zoezi la uchongaji visima vya majaribio ya mradi wa jotoardhi huko Ngozi mkoani Mbeya, Songwe, Ruhoi, Pwani pamoja na Kiejo Mboka huko Mbeya umeanza, ambapo makadirio ya awali yakiwa ni kuzalisha megawati 200 ifikapo mwaka 2025 ili kusaidia katika kuongeza vyanzo vya nishati ya umeme hapa nchini.
Ukianza na megawati 50, kama umeanza nazo umezipanga vizuri, megawati 50 hizo zitakuwepo kiangazi masaa 24 kila siku bila kupungua. Haitegemei hali ya hewa. Hiyo ndio faida kubwa kabisa ya geothermal, kwamba haitegemei hali ya hewa. Na nafikiri kwa sasa tunao wataalamu watano wako nje ya nchi. Kwa hiyo mafunzo bado yanaendelea. Hatujaweza kupata ujuzi 100% wa kuweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tumehitaji ushauri, na ushauri na uhitaji kwa sababu ni jicho la pili katika kuangalia kazi unayofanya. Na mtaalamu mwelekezi atafanya nini? Moja, yeye atatusaidia kuandaa mpango wa kuchoronga, tunasema ni drilling program.
Na hii program kama tulivyoisha saini mkataba leo, inamaanisha tutaanza kazi sasa hivi mwezi huu Oktoba, na itatumia miezi 23. Lengo ni kuzalisha umeme, na umeme unazalishwa kwa kutumia joto lililopo chini ya ardhi, ambalo kwa tunaweza kuzalisha umeme kwa kutumia joto kati kuanzia temperature ya 100 na kuendelea. Kwa study zilizopo sasa hivi Ngozi zinasema tunaweza tukapata temperature ya degree zaidi ya 230. Na study zilizopo sasa hivi zinatuambia tunaweza tukazalisha hadi megawati 100 katika eneo hilo la Ngozi. Lakini yote yatathibitishwa baada ya kufanya hii program ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi ya test drilling,